Na mtazamaji, sasa wengi wa Kenya wanajiuliza maswali kama serikali ya Rais William Ruto itakubali kushirikiana na kinara wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya muungano wa Kenya Kwanza kukubali kufanya mazungumzo na wanaazimio la Umoja. Lakini akizungumza siku ya leo, Rais William Ruto amesema kwamba ndio wamekubaliana na wanaazimio la Umoja kuweza kufanya mazungumzo, lakini mazungumzo haya yatakuwa mazungumzo ya kuangazia maslahi ya mwananchi wa kawaida, kuzungumzia jinsi ya kuweza kupunguza bei ya bidhaa muhimu hapa nchini Kenya, haswa kuweza kupunguza gharama ya maisha na wala sio kuzungumzia maswala ya vyeo kwamba mtu fulani aweze kupewa cheo fulani serikalini. Lakini Rais William Ruto anasema kwamba mazungumzo ambayo atakuwa anafanya ni mazungumzo ya kuangazia maslahi ya Mkenya na kuhakikisha kwamba furuga haiwezi ikatokea tena hapa nchini Kenya, ambapo tuliweza kushuhudia baadhi ya Wakenya waliweza kupoteza maisha yao wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja. Kiongozi wa taifa ambaye ameweza kuambatana na viongozi wengine ama kuandamana na viongozi wengine ameweza kufichua kwamba mazungumzo hayo yatakuwa yanalenga tu kuangazia maslahi ya mwananchi wa kawaida, bali si kuweza kufuruga amani hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Rais William Ruto sasa hatimaye ameweza kufichua ukweli wa mambo akisema kwamba wamekubaliana na wanaazimio la Umoja kuweza kufanya mazungumzo. Ikumbuke kwamba pande zote mbili zimekubaliana kwamba kila pande itakuwa inateua watu 10 ambao watakuwa wanashiriki mazungumzo hayo na ya kuweza kumpatanisha kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga na yule ambaye ni Rais William Samoei Ruto.